Kauli mbiu hii itakuwa chachu kwa vijana kutafakari kwa kina zaidi umuhimu wa wao kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa uchumi wa nchi yetu, hususan katika kipindi hiki ambapo Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa ya kufungua uchumi wa nchi yetu ambao unaleta fursa kwa Watanzania, lakini vijana wakiwa ni wanufaika wakuu.
Ndugu vijana na Wanakagera na Watanzania wote, kama nilivyotangulia kueleza, vijana ni nguvu kazi kubwa taifa hili. Kwa hiyo tumieni vizuri fursa zilizopo katika nchi yetu katika kujiletea maendeleo na kupunguza changamoto ya ukosefu wa ajira kwa vijana ambayo inakabili dunia nzima na sisi Tanzania tukiwemo. Tatizo la ajira sasa ni duniani kote, lakini kila nchi ina mkakati wake. Sisi wa Tanzania tunakabili vipi tatizo au changamoto ya ajira? Ni pale ambako vijana tunahamasisha kila mmoja kutumia rasilimali tulizonazo kuhakikisha kwamba tunatumika vizuri kwa maendeleo yetu katika kuongeza uchumi wetu, utuwezeshe kuendesha maisha yetu ya kila siku. Sote tunajua tuna fursa za maziwa na mito mikubwa, lakini pia pamoja na bahari. Tunaweza kufanya kazi ya kujipatia kipato kupitia maziwa, ambayo hapa tuna ziwa Victoria, mito mikubwa, kuna mto Kagera pale Misenyi, lakini pia bahari ya Hindi yenye urefu wa kilomita 1400 kutoka Tanga mpaka Mtwara kule. Yote ile ni fursa kwetu na inazunguka visiwa vyetu vyote vya Zanzibar ambako tuna Unguja na Pemba, vyote vimezungukwa na bahari. Hii ni fursa kwetu, lakini tuna ardhi yenye rutuba. Leo nilipoingia asubuhi hapa nikakuta Kagera yote iko green, huko nikotoka kukamekame kidogo. Hii ni fursa kwa Kagera kwenye sekta ya kilimo. Na Mheshimiwa Bashungwa hapa, waziri wa ulinzi, amesema maboresho yaliyofanywa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na mimi nikaja kutoa maelekezo hapa, mkutano mkubwa pale Karagwe. Leo wana Kagera wananufaika na zao la kahawa na bei sasa imepanda. Nenda muuze, lima, tunahitaji uzalishaji mkubwa zaidi kwenye kahawa. Hizo ndio fursa kwenye ardhi. Lakini tuna mali asili mbalimbali na kila maeneo mali asili zipo, tutumie hizo. Tuna madini, kila mkoa una aina madini inapatikana. Mkoa huu Biharamulo pale Ngara kunazalishwa madini mengi tu. Kyerwa nilikuta madini ya bati iko nyingi tu. Ili zamani mpaka nchi nyingine zilikuwa zinatangaza wao ndio wazalishaji, kumbe walikuja kuchukua hapa, wanakusanya, wanasema wao ndio wazalishaji. Tumedhibiti na hiyo. Sasa uzalishaji wa tini ni hapa Tanzania. Hizo ndio fursa ambazo zinakwenda sambamba na kauli mbiu hii katika kukabiliana na ajira. Masoko tunaendelea kuyaratibu ya kila shughuli unayoifanya wewe. Na katika hili tunayo fursa nzuri pia kuhusiana na mahusiano ya kidiplomasia na nchi jirani ndani ya Afrika Mashariki, lakini pia nchi za SADC ambako pia tunaweza tukatengeneza masoko kupitia mahusiano yetu ya kidiplomasia. Na Tanzania kwa diplomasia hakika tuko pazuri, wala msihofu. Nchi zote ambazo ni rafiki wa Tanzania tumeshaweka mikataba ya kushirikiana kibiashara. Nenda agiza biashara kutoka kwenye nchi hizo ili uweze kupata mapato yako. Tukitumia vizuri fursa hizi, hakika tutasonga mbele na changamoto hii itatoka, itapungua. Ndugu wa Tanzania, kupitia wana Kagera tuna fursa ya kuwa na mifuko mingi ambayo inatoa mikopo kwa wajasiriamali, na tumeiagiza mifuko hii ijitambulishe, ijulikane iko wapi, wanafanya nini, ili Watanzania wanataka kufanya kazi zao, wanahitaji mtaji, waende. Mifuko hii ya uwezeshaji kwa wananchi kiuchumi ndio ambayo sisi tumesema na tunahakikisha tunasisitiza, nenda kwenye mifuko ya fursa hii, anzisha mtaji, pata mtaji, anzisha shughuli yako ya kibiashara. Tunatoa mikopo ya ndani kwenye halmashauri zetu ile ya 4%, 4% na 2% ambayo pia tulishaagiza mara kadhaa, na leo nirudie tena kumwagiza waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu kwa pamoja na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha kwamba anasimamia halmashauri zetu za wilaya, miji, manispaa na majiji, kuwa mfuko huu unapokusanywa uwe wazi, Wananchi wajue na waende wapate fursa na waangalie vijana ambao wanahangaika na ajira, wakina mama ambao wanajishughulisha na ujasiriamali, wapate mikopo hii iweze kuwanufaisha. Lakini pia tuliagiza halmashauri zitenge maeneo mazuri yenye sifa zinazoendana na shughuli za vijana, awe anafanya kazi ya kilimo. Tuliagiza halmashauri ziwe na ardhi ambayo itawapa vijana wafanye kazi. Anafanya biashara ndogo ndogo, tuwapeleke, tuwatafutie maeneo yenye masoko ya biashara zao, wakae mahali wajengewe vizuri, ili pia watumie fursa hiyo. Lengo hapa ni kuepukana na kero zinazowakuta vijana wetu kwenye maeneo mbalimbali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wiki hii ni wiki ya vijana, inatoa fursa kwa vijana wote wa Tanzania kukutana kupitia maonyesho haya ambayo tumeyashuhudia hivi sasa, lakini vile vile kuna midahalo mbalimbali, kambi za kazi za maadhimisho ya kilele cha mbio za mwenge za kitaifa ambazo huwa zinafanyika kila tarehe 14 Oktoba kwa kila mwaka. Aidha, wiki hii ya vijana inatoa nafasi ya fursa ya vijana wetu kujifunza shughuli za kujitolea, uzalendo, uwajibikaji, uzalishaji mali pamoja na historia ya nchi yetu kupitia kumbukizi ya Baba wa Taifa inayopambwa na harakati kubwa na za kipekee alizozifanya Baba wa Taifa katika kutuletea uhuru, umoja na maendeleo ya nchi yetu.
Ndugu vijana na Wanakagera na Watanzania wote, kama nilivyotangulia kueleza, vijana ni nguvu kazi kubwa taifa hili. Kwa hiyo tumieni vizuri fursa zilizopo katika nchi yetu katika kujiletea maendeleo na kupunguza changamoto ya ukosefu wa ajira kwa vijana ambayo inakabili dunia nzima na sisi Tanzania tukiwemo. Tatizo la ajira sasa ni duniani kote, lakini kila nchi ina mkakati wake. Sisi wa Tanzania tunakabili vipi tatizo au changamoto ya ajira? Ni pale ambako vijana tunahamasisha kila mmoja kutumia rasilimali tulizonazo kuhakikisha kwamba tunatumika vizuri kwa maendeleo yetu katika kuongeza uchumi wetu, utuwezeshe kuendesha maisha yetu ya kila siku. Sote tunajua tuna fursa za maziwa na mito mikubwa, lakini pia pamoja na bahari. Tunaweza kufanya kazi ya kujipatia kipato kupitia maziwa, ambayo hapa tuna ziwa Victoria, mito mikubwa, kuna mto Kagera pale Misenyi, lakini pia bahari ya Hindi yenye urefu wa kilomita 1400 kutoka Tanga mpaka Mtwara kule. Yote ile ni fursa kwetu na inazunguka visiwa vyetu vyote vya Zanzibar ambako tuna Unguja na Pemba, vyote vimezungukwa na bahari. Hii ni fursa kwetu, lakini tuna ardhi yenye rutuba.